Karibu.
Shwari.
Yes, safi, karibu ndugu yangu.
Sana kama kawa.
Ah, safi, karibu wase. Karibu.
Hivi ni nyinyi ndo mnafua?
Tunaitwa Clean King, tunafua nguo na tunakuletea popote ulipo. Karibu. Okay.
Mletee, kwani mimi sina miguu?
Ni kwa huduma tu nzuri, free delivery.
Sasa sikia, mimi kabla sijatoa nguo zangu, kwanza mnipe ufafanuzi.
Mm. Eh.
Hizi nguo nimenunua kwa bei unajua?
Ah, hamna shida, okay. Hapa
So naacha nguo na afu nisizikute. Sikia sasa.
Mm.
Anayefua nani? Mimi nataka niongee na mfuaji, nimpe maelekezo.
Ni sisi kama kampuni.
Unafua wewe mwenyewe, so nakuachia maelekezo wakati anafua mtu mwingine.
Ya nafua mimi mwenyewe ya.
Unafulia nini?
Tunatumia mashine zetu, tuna mashine zetu nzuri za kisasa kabisa.
Unatumia mashine?
Yaani zipo kwa ajili no, ziko vizuri ndugu yangu.
Ikichana. Acha ujinga unajua.
Au unatuamini ndugu yangu.
Oh.
Eh.
Sasa sikia.
Mm.
Hizi nguo zote mnazifanya?
Hizi zote tunafua sisi. Yeah.
Njoo kwanza unielezee, mimi siwezi kutoa hela bure bure dogo.
Ah.
Zote hizi mnazifanya?
Ndugu yangu tunafua sisi wenyewe hizi zote na hawa watu tunawapelekea nguo zao. Hizi zote tunafua. Yeah, na tunawapeleka kwa muda, hamna shida yoyote.
Hadi huku huku.
Kwani wewe ndugu yangu ulikuwa unatakaje?
Ah, wewe nielezee kwanza nijue. Mimi nataka unifulie nguo zangu ziko humu.
Wewe lete nguo zako kwa sababu na
Wewe tulia kwanza. Sikia. Njoo. Na hii sasa ina kazi gani kidude hiki?
hii ni package kwa ajili ya kuwaletea watu majumbani. Kwa hiyo tukimaliza nguo kama hizi hapa tunapack then tunapeleka. Kwa hiyo hapa nasubiria mzigo huu ndio pale nilikuwa naandaa ni list kwa ajili ya watu watumie nyumbani kwao ya.
Mimi kunifulia mtanifulia tu, ila mimi yani nilikuwa natamani kidogo kama ningekutana na mfuaji kabisa.
Mm. Karibu.
Kuna vitu nataka nimwelekeze, anza kachana. Hizi nguo nazitegemea. Hii si kitenge.
Hamna, sasa hizi ni nguo za wateja.
Sasa nye mnajuaje kama hii shati ni ya huyu, hii ni ya huyu?
Okay.
Mnajuaje?
Hiyo ni profession yetu. Yeah, ndio maana tunasema kwamba we do the jobs which you hate, kwamba kazi ambazo nyinyi hamfanyi, ambazo mmezichukia sisi ndio tunazifanya. Yeah. Kwa hiyo tunagawa. Kwa mfano hapa kuna majina kabisa nimeweka. Huyu hapa najua ni za fulani. Tunaingiza kwa round by by. Round ya kwanza inakuwa za fulani, zinapita, tuchanganye nguo.
Sasa au sikia.
Ndugu yangu.
Nyie mmesikia mambo ya cleaning haya.
Yeah, ndo mambo yetu.
Kwa nini au si mniogeshe tu mimi mambo ya nguo mwachane nayo? Yaani mimi niogeshe afu mambo ya nguo mwachane nayo tu hivi.
Tukuogeshe ndugu yangu tena?
Si mambo ya cleaning.
Hizi dharau sasa ndugu yangu. Sasa sisi tunahusika na nguo. Au una jambo lako umelileta ndugu yangu? Una jambo lako binafsi?
Shika hivi.
Tufanye biashara ndugu yangu. Hivi kufanya kazi ya mtu ionekane ngumu sio vizuri, sawa?
Au sikia.
Karibu ndugu yangu.
Sikia. Au basi sifui tena. Msifue tena hizo nguo. Nimekumbuka.
Ndugu yangu.
Msifue.
Ndugu yangu, una matatizo gani lakini ndugu yangu?
Ah, kuna sababu tu bro, kuna sababu.
Una matatizo gani? Yaani wewe umenizungusha ndugu yangu. Toka huko kote umesikia unafua. Yaani hadi hizi ulizovaa unafua. Haiwezekani, hatuwezi kukaa eti nazunguka muda wote ofisini nafanyaje eti au umesikia hadi hizi tunakufulia.
Yaani kuna sababu tu ziko nje ya uwezo wangu bro.
Uwezo wako ni nini? Njoo tunakufulia.
Tulia bro.
Hapa ni Clean King, utafua tu.
Ah, bro. Sasa mimi nafuaje bro?
Hapa tunakufulia hadi hizi ulizovaa, njoo nikufulie, njoo.
Mimi nilikuwa naulizia hapo kama nani nitapata nafasi ya kazi.
Ngoja.
Nilikuwa naomba kazi bro.
Jina nani? Jina nani?
Nilikuwa naomba nafasi ya kazi bro.
Twende kwa mashine, twende. Leo nafua zote. Hii ni Clean King. Utafua, twende ufue, twende.